Kuwapeleka watoto wenye vichwa vikubwa na mgongo wazi katika hospitali rufaa ya Kitete mkoani Tabora, taasisi ya GSM Foundation imeeleza kusikitishwa na mwitikio huu ambapo ni watoto 30 wamefikishwa kupatiwa matibabu. Aidha, katika taasisi hiyo pia imetoa rai kwa jamii kuacha dhana potofu ya kuwaficha watoto hao wanapohitajika kwa ajili ya matibabu.
Ni siku ya tatu tangu zoezi hili la upasuaji kwa watoto wenye vichwa vikubwa na mgongo wazi lianze hapa hospitali ya rufaa Kitete, lakini hadi sasa ni watoto 6 tu ndio wamefanyiwa upasuaji, huku watoto 22 wakipatiwa ushauri na wengine wawili wamepatiwa rufaa ya kwenda hospitali ya Muhimbili.
Katika hawa watoto sita tumefanikiwa kuwafanyia upasuaji, watoto wengine wawili tumewapa rufaa kwenda Muhimbili kwa ajili ya vipimo zaidi. Hatutaki kuamini sana kwamba hapa Tabora hakuna watoto wengi wenye vichwa vikubwa na mgongo wazi. Moja kwa moja tunataka kujiaminisha kwamba mwamko hapo ulikuwa mdogo.
Baadhi ya wazazi waliojitokeza kuwaleta watoto wao kupatiwa matibabu wamekuwa na haya ya kusema kuhusu mwitikio huo.
Babu, mi uwezo wangu ulikuwa ni mdogo. Sasa hivi nashukuru wamefika hapa Tabora, wamemtibu mwanangu.
Kuna wengine wamesikia lakini hawajitokezi kuwaleta, sababu naona kama ni aibu tu na imani potofu.
Alfani Kiwamba ni afisa habari wa shirika la GSM Foundation, anawataka wananchi kuitumia vizuri fursa hii muhimu.
Si vyema unakwenda sehemu mtu amejitoa anataka kuwasaidia Watanzania ambao takwimu zinaonyesha takriban watoto 4,800 kila mwaka wanazaliwa, alafu unajaribu kuwafuata mikoani unakuta namba ni ndogo, wakati tunaambiwa kwa mwaka wanaweza kufika hospitali ni 500. Kwa hiyo ni vizuri Watanzania watumie fursa hii, kwa sababu leo sisi tupo tumetaka kuwasaidia Watanzania, basi na wao watuunge mkono kwa kuwaleta watoto.
Kutoka Tabora, mimi ni Upendo Salu wa Channel 10.